Moja kati ya maneno ya mchambuzi wa masuala ya kisiasa na intelijensia Everest Chahari maarufu kama Jasusi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kuhusu kile kinachoelezwa kuwa malalamiko yanayotolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusu mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa unaotazamiwa kufanyika tarehe 27 Novemba 2024. Yeye amezungumza kwamba kwa kusema Chadema walisusia chaguzi kadhaa huko nyuma wakidai kuwa hawatoshiriki mpaka katiba mpya na tume huru ya uchaguzi zipatikane. Je, katiba mpya na tume huru vilipatikana hapa kati hadi wakaamua kubadilia gia angani na kushiriki uchaguzi huu wa serikali za mitaa? Hilo moja. La pili, mkoloni hakung'oka kwa malalamiko ya kila kukicha. Akina Nyerere walichukua hatua. Nduli Idi Amin pia hakuachia ardhi iliyotekwa huko Kagera kwa vile Watanzania walalamika, walichukua hatua. Sasa kama Chadema walihujumiwa 2019 na wakahujumiwa tena 2020 na hawakuchukua hatua yoyote, kipi hasa cha kuwafanya CCM waache hujuma hizo? Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa, anasema wananchi wasilaumiwe watakapochukua hatua kudai haki zao za msingi. Wananchi hawa hawa ambao wali kacha maandamano ya Chadema au wengine, eleweni kuwa sio kama jasusi. Nafikiri uhuni wa CCM dhidi ya Chadema, lakini jasusi amekuwa akitamka mara kwa mara kwamba kulalamika sio mkakati wa kisiasa. Hakuna udhalimu unaoondoka kwa vile tu watu walilalamika. Nini kifanyike? Vitu kadhaa. Kimoja ni kufanya kitu kinachoitwa kuwafikia kisiasa watu walio mbali kwa makundi mbalimbali ya jamii, hususan nje ya chama, na kuanzisha majadiliano kuhusu mbinu mbalimbali ambazo zinafanyika kwa njia ya mjadala. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimezungumzwa na moja kati ya jasusi ambaye anatamani kuweza kuona Chadema inachukua jukumu la kuweza kufanya hayo ambayo yanahitaji kuweza kufanyika. Wai wasusie uchaguzi 2019 then waendelee na uchaguzi ambapo walikuwa wanahitaji katiba mpya. Ezekiel Mtele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.